Ni kweli mimi zamani nilikuwa na kijana wa ovyo. Yaani kifupi nilikuwa kijana wa ovyo, niko tofauti na nini? Na mienendo, sio naita mienendo, si maadili. Nilikuwa nipo kinyume na maadili. Yaani mimi kwamba ni mwanaume, nilikuwa navaa nguo za kike, nilikuwa nasuka, nilikuwa najipodoa, nilikuwa navaa kanga, nacheza katika ni kila kitu naona kitu kinacho yani cha duniani hakuna ambacho sijakifanya. Mimi naona ni kuto kujitambua. Utoto mwingi, makundi makundi, yani makundi na labda niseme makundi makundi, alafu pia na utoto mwingi pia kuto kujitambua. Kwa mtu ambaye ananijua mimi toka zamani mpaka hapa nilipo ananiona nimebadilika. Kifupi yani nilitokea kumpenda, yani hata kama nilijisahau kabisa kama mimi niko vile. Kwa hiyo yani nilitokea kumpenda, nilitokea kuvutiwa na kuwa naye kwa sababu mimi sikuwahi kupenda kusema kweli katika maisha yangu. Tulipokuwa tunaishi wote, mimi binafsi kwa vile vile, yani navaa nguo za kike. Huyo anavaa nguo za kiume, nataka kwenda kwenye mashughuli, huyo anavaa nguo za kiume, mimi za kike. Yani sikatai na sibishi. Sasa hivi mtegemee kwamba mke wangu ni mjamzito.
Mama akatuambia. Mama hana siri.
Mwakani inshallah atawaletea wajomba.
Mtazamaji, hii ni exclusive interview na Abasi ambaye ameweza kufunga ndoa, na moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya sisi tumtafute ni baada ya kuona kwenye mtandao wa TikTok watu wanazungumza sana kuhusiana na Abasi, na mimi nikashawishika zaidi kumtafuta kwa sababu kuna watu walikuwa na tag akaunti yake ya TikTok. So kuna akaunti ukiandika Abasi ni Abasi Aga, sio? Abasi Aga OG, utakutana na video za Abasi. Sasa nikatamani zaidi kufahamu kwa nini Abasi alikuwa vile na sasa hivi kafunga ndoa, na comment za watu niweze kufahamu ili kubalance kitu, kwa sababu sometimes kuna watu wanakuwa wanahukumu vitu ambavyo labda hawavijui. So niko na Abasi hapa, nimezungumza kidogo ili uweze kuelewa. Niko na Abasi hapa na nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Si unazima tu hapo? Brother. Umezima? Sawa. Aya, sawa. Kwanza niwapongeze Abasi pamoja na Bi Leila, si ndio? Sawa, hongereni sana.
Asante sana.
Mimi nimetokea kuwafahamu kama nilivyoona pia kwenye mtandao. Labda majina yenu ndio hayo, nikianza na Abasi hapa, jina lako labda kamili.
Jina langu kamili naitwa Abasi Hamisi. Ni mzaliwa wa Vingunguti, mtaa wa CCM Kombo ndo nilipozaliwa. Ila almaarufu naitwa Abasi Aga. Sana sana tunapenda kuniita Datwiga.
Datwiga. Maana yake nini hiyo?
Datwiga yani kutokana na mimi nilivyokuwa mrefu sana, alafu na vile vitendo vyangu na tabia zangu za nyuma yani. Ndio akamenipa jina hilo. Kwa hiyo maarufu sana, maana hata kukutana na mtoto mdogo ukimwambia kwa Abasi au Datwiga, anaelewa nani.
Bwana harusi, bi harusi mwenyewe. Nani jina lako?
Naitwa Bi Leila Osmani Saidi, mzaliwa wa Vingunguti, almaarufu wananiita Duniaga.
Duni?
Aga.
Sawa. Ya, nimewapongeza kwa ndoa yenu nzuri, imefana sana. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini nilikuwa natamani kufahamu Abasi kwa sababu nimeanza kukuona wewe, baadaye ndo nikamuona hapa Bi Leila. Na Bi Leila naye ana mambo yake kwa sababu nimeona alikuwa anafundwa. Tuanze na Abasi. Abasi, watu wamekuwa wakikuzungumzia vibaya ya, kwenye hususa kwenye video ambazo zimetokea saizi baada ya kufunga ndoa, na wengi wakawa wanazungumza kwanza ile ni makeup ni nini? Kwanza tuanzie
Ile sio makeup, yani unajua kwenye yani siku maalum, siku maalum yani kwenye tukio maalum. Kwa hiyo kuna vitu inabidi uvifanye. Yani mimi binafsi kwa hiyo nilienda saluni nikanyoa vizuri, nikapaka scrub, yani ka scrub uso kama msafi kama unataka. Basi alafu na pale yani ni uwanja ambapo uwanja nilipakwa, wanasema uwanja ni sunna kwa Mtume.
tuzungumze kidogo, kwa sababu watu wamezungumza kwamba Abasi anaoa, na comment zinadai kwamba Abasi nendeni mkaangalie kwenye akaunti yake ya TikTok. Wanatagi pale. Kwa hiyo mtu akienda kule anarudi huko ana comment, anasema huyu anawezaje kuoa, matusi yanakuwa mengi. Tuzungumze kwanza Abasi aliyefunga ndoa na Abasi ambaye wa TikTok, yule Abasi Aga ambaye watu wanaenda kumwangalia na kumzungumzia, ni watu wawili tofauti mpaka sasa.
Ni watu wawili tofauti kusema kweli. Alafu na kuna msemo wanasema kwamba usitizame kitabu kwa kasha lake, ujiangalie yaliyomo ndani. Unaweza kukiona kitabu kina kasha baya, kumbe ndani kikawa na maudhui mazuri sana. Ni kweli yani watu wanavyokomenti hawajakosea kwa mfano.
Yani hawajakosea kusema kweli, kucomment hivyo ni haki yao, lakini pia yani wana comment wanapitiliza kwamba wanajisahau kwamba mtoa hukumu ni nani. Yani wanajipa cheo cha Mungu, kwa sababu Mungu ndo mtu ambaye akajificha haonekani, yani ndo mtu ambaye akutoa hukumu kwamba huyu atahukumiwa kutokana na kosa lake hivi na hivi. Na maana kama binadamu kaamua kubadilika muonekano wake, msapoti, usimnyanyapae, usimseme vibaya, usimtukane. Taratibu taratibu, hata mbuyu nao ulianza kama mchicha. Mimi binafsi mpaka nimeamua kuoa, ina maana ndoa ni ngumu kwanza. Ndoa ina viapo vingi. Kabla, ina maana alafu pia kulikuwa na maushehe, maustazi, nimeozeshwa ndoa ya Kiislamu na pia kuna wazazi wa pande mbili. Ina maana mpaka mzazi kaamua kunikabidhi mwanae, ina maana akaniona kwamba zamani na sasa hivi sio mtu yule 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 wa zamani. Alafu na yeye ni mzazi, anajua kwamba haya mambo yapo. Mtu kaamua kubadilika, nimeamua kubadilika. Ni kweli mimi zamani nilikuwa na kijana wa ovyo. Yaani kifupi nilikuwa kijana wa ovyo, niko tofauti na nini? Na mienendo, sio naita mienendo, si maadili. Nilikuwa nipo kinyume na maadili. Yaani mimi kwamba ni mwanaume, nilikuwa navaa nguo za kike, nilikuwa nasuka, nilikuwa najipodoa, nilikuwa navaa kanga, nacheza katika, ni kila kitu naona kitu kinacho yani cha duniani hakuna ambacho sijakifanya.
Nilikuwa natamani kidogo hatuzungumzi sana maisha yale ya zamani, ila nilikuwa natamani kidogo tu labda kujua Abasi aliteleza wapi kipindi hicho cha nyuma mpaka akajikuta hapo. Yaani kidogo tu, yani sio kwa undani sana, ni ile tu kidogo.
Mimi naona ni kuto kujitambua. Utoto mwingi, makundi makundi, yani makundi na labda niseme makundi makundi, alafu pia na utoto mwingi pia kuto kujitambua. Alafu pia yani ndo yani jamii na serikali pia haiamini ushirikina. Lakini mimi na imani ushirikina pia upo, kwa sababu mimi sikuwa hivi. Yani nilikuja nilikuta nimepitiliza yani. Kwa sababu mimi nimesoma mpaka chuo.
Chuo gani?
Chuo. Nimesoma chuo cha ustawi wa jamii pale Bamaga. Nimesoma kozi ya social work, nimesoma form 1 mpaka form 4, form 4 mpaka form 5 mpaka form 6, form 6 mpaka chuo. Chuo ndo nimekuja kuishia kati. Na maana kutokana nachosemea mimi yani kutokana na hivi yani mitaani, yani mazingira mtaani yale basi. Vishawishi yani vile nizidiwa na vishawishi.
Pole sana. Na nimeona comment za watu ukizisoma kama sio la kwako unaweza ukacheka, afu ukamfurahia yule aliye comment, lakini kama ni ya kwako inakuumiza. Unafanyaje yani unapoona hizo comment na bado kuna picha na video zako ambazo zipo hujazifuta zote, unawezaje kuhimili kwa sababu umeamua kubadilika?
Kwa mimi inaniuma binafsi, yani najutia mambo yangu ya nyuma kwamba nimefanya kitu ambacho nilikuwa naona kwamba ni kizuri kina faida kwangu, wakati mwisho wake ni mbaya. Kwa sababu yani umezaliwa mtoto wa kiume, unakaa unajitoa unakuwa kama mwanamke. Kuna vitu inabidi mtoto wa kiume vifanye, uwe na mahusiano ya kimapenzi ya mwanamke, uoe. Kwa hiyo kuna kuja kuoa kuna taratibu zao, na maana zile taratibu mtu anashindwa kukuamini akiangalia na itikadi yako ya nyuma, ni muonekano wako wa nyuma, mtu akikujaji anashindwa kukuamini. Kwa hiyo inakuja kuwa ngumu. Kwa sababu mimi nilipata changamoto sana kipindi nataka kuoa. Watu hawakuniamini kwamba niko nimebadilika na nimeamua kufanya hivi, kuoa, kutulia. Yaani watu hawakuniamini, lakini nashukuru Mungu mambo yameenda vizuri kama ilivyopangwa. Alhamdulillah, jambo limepita, nimeoa salama. Kwa hiyo kilichobaki yani ni kubadilika kwa vitendo. Japo nimebadilika kwa vitendo, lakini sio sana. Ina maana mtu huwezi kubadilika ghafla ghafla vyote vyote. Ina maana baadhi ya vitu binafsi pia nimeacha. Kwa mfano kuvaa vijola, kusuka, kukatika, kujishawashaua, ni binafsi nimeacha. Kwa mtu ambaye ananijua mimi toka zamani mpaka hapa nilipo ananiona nimebadilika. Lakini kwa mtu ambaye ananiona TikTok, ananiona wapi, kwa ananiona mbali, anasema huyu hamna kitu, kama anavyosema soda imeisha gesi.
Kabla hatujaingia kwenye mahusiano, nilikuwa nataka kufahamu ni kitu gani ambacho wakati upo yule Abasi Aga ambaye wa nyuma, ambaye kiukweli we mwenyewe haujitamani, kitu gani ambacho kiliwahi kukutokea ukikikumbuka unaona da see, Mungu ashukuriwe?
Kichwa chako nilitokea mimi ninachokumbuka ni Mungu ashukuriwe, kuna kipindi mwaka 2000 na ngapi kama sikosei, kama miaka mitatu au miaka minne nyuma, nilishafanya birthday. Birthday nilizunguka na matarumbeta ambapo nilikuwa nimevaa nguo za kike. Nilibana, nilisuka, kama sikosei nilibana nywele, nikapaka makeup, nikapaka poda, wanja, kila kitu, kope. Kwa hiyo tukawa nazura matarumbeta katikati. Ilitokea fujo kubwa sana. Yaani ilitokea fujo, alafu nilikuwa na umati kama wote, ilitokea fujo kubwa sana. Yaani siwezi kusahau katika maisha yangu kitu kile kusema kweli.
Umepata mwanamke amekuelewa, mmeelewana, mmeamua kufunga ndoa. Yani kuna vitu vingi sana mmepitia mpaka kuamua kufunga ndoa. Tuzungumzie kidogo mchakato kabla hatujaenda kwa Bi Leila hapo. Tuzungumzie mchakato wa wewe kumpata mwanamke wako ulikuwaje?
Mchakato wa kumpata mimi mwanamke wangu ambaye ni mke wangu kwa sasa hivi Bi Leila, yani mimi kipindi hicho mimi nilikuwa mtu wa mashughuli, kwenda kucheza, kuangalia umbea, na unaye mtu akuja kushanga shanga, au naye pigo zake za kitomboi.
Maana nataka nije kwake kwa sababu nilimuona mama pale.
Pigo zake za kitomboi ina maana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kwenye shughuli kama sikumbuki siku kwa shughuli ya nani, maeneo ya bondeni kwao huko. Kwenda nikamuona huyo msichana. Yaani kifupi yani nilitokea kumpenda. Yaani hata kama nilijisahau kabisa kama mimi niko vile. Kwa hiyo yani nilitokea kumpenda, nilitokea kuvutiwa na kuwa naye kwa sababu mimi sikuwahi kupenda kusema kweli katika maisha yangu. Kwa hiyo kitendo kile cha kumpenda mimi tena nikawa nashindwa jinsi ya kumwanza. Ikabidi kuna huku nianze kuomba urafiki, yani nijifanye nataka urafiki naye, yani ndio ushoga naye tuseme, ubesti naye hivi na hivi, akanikubalia ubesti, ubesti, ubesti ukazidi tena tukawa wapenzi. Kwa wapenzi aliwa kwao kapangiwa na wazazi wake, alipangiwa na wazazi wake, mimi nilikuwa naishi kwetu kwa nyumba ya familia ya wajomba zangu. Haya, akaja kafikia hatua akahamia kwetu, nikawa naishi naye, lakini bado pia binadamu hawakuamini kwamba naishi na mwanamke kutokana na pigo zake jinsi alivyo. Wakaona kwamba mimi ni mwanamke, huyu mwanaume wangu. Ndio hivyo walivyokuwa wanasema watu. Na mimi sikutaka kuwabishia, nilitaka watu niwaache waamini hivyo hivyo. Sasa imeenda yani kutokana na pia tulivyokuwa tunaishi wote, mimi binafsi kwa vile vile yani navaa nguo za kike. Huyu anavaa nguo za kiume, nataka kwenda kwenye mashughuli, huyu anavaa nguo za kiume, mimi za kike. Yani sikatai na sibishi. Kwa sababu niseme nikatae sasa hivi unaweza kuonyeshwa video yangu. Mimi naweza nikafuta mwingine akawa naye kwenye simu. Yani huyu alikuwa mwanaume, mimi nilikuwa mwanamke kwa watu walikuwa wanaona, na kweli kutokana na ile mikato yetu tuliokuwa tuna nani, lakini kwa ndani mwanamke atabaki kwa mwanamke na mwanaume atabaki kwa mwanaume. Na ndio maana kwenye mapenzi nimekuja nikamuelewa, nikampenda, yani akaniwezea. Nikaamua fanyaje kubadilika. Ikaja tumeishi, huyu alikuwa bado hajachezwa, hakupata maana. Mimi mwezi wa 9 tarehe 18, kwanza mkuja mwezi wa 6 tarehe 13 mimi kwetu pale tukia maneno maneno kwetu na ndugu zangu wajomba, wajomba alikuwa amesimama kidete kidete, wameongea ongea maneno, aondoke aondoke aondoke, haikuwa na jinsi, nikabidi niondoke. Nikaja kuhamia huku Kinyerezi. Kinyerezi nikasema ngoja nibadilike kimaisha, nibadilishe mwenendo wangu. Kweli nyumba na shughuli nilipata na riski, nimefanya shughuli, nimemcheza huyu bidada. Shughuli ilivyoisha nimefanya vitu vyangu vya maana, nimekaa. Imefika siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu, juzi kati Ijumaa, kwa siku ya Ijumaa, niko na ndugu yangu almaarufu kama Shangingi Mwembamba au Mturuki yule aliyotoka hapa mida si mrefu. Ni mkubwa kwangu, lakini mimi namuona kama ndugu yangu, ni zaidi ya ndugu kwangu kwa sababu ananishauri. Japo wengine watu walikuwa wanasema yule ananiuza, yule ananifundisha tabia mbaya, yule ananifundisha hivi na hivi, lakini mtu haelewi ya ndani yakoje, kwamba ni mshauri wangu mkubwa. Kweli akakaa nikakaa naye akanishauri, ndugu yangu, hapo ulipo unazini, unafanya zinaa, Mungu hapendi. Nyie kufunga mnashindwa kufunga, mnaishi pamoja, bora muoe. Kweli mimi nikatangaza ndoa, tukasaidizana na ndugu yangu na mke wangu akakubali, barua ikatolewa siku ya Jumamosi. Jumapili mimi nikaenda kuoa na kumchukua mke wangu kabisa. Sasa hivi niko naishi naye hapa, na sasa hivi mtegemee kwamba mke wangu ni mjamzito.
Mama akatuambia. Mama hana siri.
Mwakani inshallah atawaletea wajomba, kama wajomba, kama mashangazi, tena mjiandae kuita baba mdogo, makaka, basi na kuendelea.
Sawa.